Na Fred Matiang'i na uachane na Fred Matiang'i kabisa. William Ruto, kama kuna kunona yako ilipotea na kama kuna chakula yako ilipotea Weston Hotel kwa jikoni, ama kuna chakula yako ilipotea kwa jikoni ya bibi yako Sugoi, enda ulize bibi yako, maid zako na wafanyikazi wako. William Ruto, tunajaribu kuna kaheshima kidogo tunajaribu tu kubakisha juu wengine wetu watoto wako ni rika zetu, watoto wako ni watu tunajuana, lakini kama rais unafaa kujua wewe ni symbol of national unity, na maneno yako unafaa kufikiria sana kabla hujaongea. Saa zile unatusi Matiang'i, saa zile unasema Rigathi Gachagua alipatia mtoto wa mtu mimba alafu akaua mtoto wa mtu juu anaogopa bibi yake, ama saa zile huyu mdomo loose kina Farouk Kibet, kina Cheruiyot na kina Sang wanasema ati Rigathi Gachagua alipatia mtoto wa mtu mimba na bibi yake Dorcas Gachagua akaua huyo msichana, ilhali ripoti ya polisi inasema huyo msichana alikufa kwa ajali ya barabara. Ripoti ya polisi iko, ripoti ya madaktari ya postmortem iko, na wewe William Ruto ulipigia mpaka wazazi wa huyo msichana pole kwa ajali ya barabara iliyopata mtoto wao, na ukasimama mpaka na hiyo familia, na iko mpaka kwa peji yako ya Facebook na peji yako ya Twitter ukituma risala za rambirambi kwa hiyo familia. Sasa William Ruto, wewe, sisi tutakuambia ukweli na hatutakuogopa. Konda polepole, meza dawa zako polepole. Tuko 2026, next year ni wewe, maliza uende William Ruto. Option ya tulikuwa wewe ulikuwa ushatolewa, ni marehemu Raila Odinga alikuokoa wewe, ni mtu yako ilikuwa ishaisha, ni hawa matapeli kutoka Azimio, matapeli kutoka ODM wali, na William Ruto, it is not you versus Fred Matiang'i, wacha kujidanganya. It is not you versus Rigathi Gachagua, wacha kujidanganya. It is you versus the Republic of Kenya. It is not you versus Kalonzo Musyoka. It is not you versus Sifuna or versus Babu Owino. William Ruto, it is you versus the Republic of Kenya. It is you versus the youth of this nation. It is you versus the people you've oppressed, the people you've looted, the people you've stolen from, the people you've killed, and everything bad you have done to our nation. Saa hii meza madawa zako polepole, na kama ni lazima utusi Fred Matiang'i ama Kalonzo Musyoka ama Rigathi Gachagua, si wao walikunyang'anya kidini yako, si wao walikunyang'anya kidini yako. Enda hospitali ya India mali kidini yako ilibaki, uulize huyo daktari kwa nini ilikuwa ni lazima kidini yako ipotee. Wachana na watu, wachana na watu na wenye wamenona na kasia.
Sijui hatukuli kwako, sijui tunakula ndizi. My friend, kukula ndizi haina makosa, hata mimi nakula ndizi, lakini punguza portions ya ndizi ikae kidogo. Mimi sijasema mnakula kwangu, mimi sijasema mnakula kwangu, mimi nimewaambia, na kama mngekuwa mnakula kwangu vile mimi ninapunguza mambo ya chakula, ningewaambia, ningewapunguzia pia hata na nyinyi kama mngekuwa mnakula kwangu. Ile kitu tu nimewaambia ni kwamba hata mkikula punguzeni na mfanye exercise, ndio mkuwe alert, muwache kulala kiholela kwa mikutano, mnaharibu hewa bure kabisa. Ama namna gani?